Mheshimiwa Rais, umeamua kumtoa ndoo mama kichwani na ulidiriki kumwambia Mheshimiwa Waziri akizingua mtazinguana. Watanzania wapate maji. Tuge wanapita, wanaendelea maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani.
Pamoja na kudai mishahara bora, lakini uadilifu na weledi kazini ndio utaleta sasa maisha bora kwa wafanyakazi. Sasa kwa mnasaba wa kauli mbiu hizi, serikali itaendelea, nataka niwathibitishie kwamba serikali itaendelea kuboresha maslahi na mazingira ya kazi serikalini na katika sekta binafsi ili kupatikana ajira zenye usalama na ajira za staha kwa wote. Sasa kabla kuendelea kueleza tutakavyofanyia kazi yale yote yaliyosemwa hapa pamoja na kauli mbiu hizi, tuangalie kidogo tuliyoyaazimia mwaka jana katika sherehe kama hizi, na kwa bahati nzuri Katibu Mkuu na Rais wa TUCTA wote walishasema vizuri. Nataka niwaambie kwamba siku chache zilizopita nilikuwa na kikao na vyama vyote vya wafanyakazi pale Ikulu kusikiliza wanayokuja nayo mwaka huu, lakini na kuangalia utekelezaji wa mwaka uliopita. Ninashukuru kwamba nilipokea shukrani na pongezi nyingi kutoka kwenu. Kwa niaba yenu TUCTA walitoa shukrani kwa yale yote ambayo serikali imetekeleza, yale ambayo tulikubaliana mwaka jana ambayo tumeyatekeleza tayari na yale ambayo yamo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa nasi kama serikali tunawashukuru sana kwamba mmeona kazi nzuri tuliyoifanya. Lakini katika yote ambayo yalitajwa mwaka jana, kulikuwa na masuala ya mikataba ya hali bora za kazi kwa taasisi za umma pamoja na uidhinishwaji wa miundombinu ya taasisi na ushirikishwaji katika mapitio ya sheria na miongozo mbalimbali katika sehemu za kazi. Mambo mengine ni uundwaji wa mabaraza ya taasisi 40 za umma ambazo hazikuwa na baraza ya wafanyakazi. Jengine ni kulipwa mafao kwa wakati kwa wafanyakazi wanaostaafu, kulipa mafao walioondolewa kazini kutokana na dosari katika vyeti vyao, kupunguzwa kiwango cha kodi ya mapato ya PAYE toka asilimia 9 hadi 8, pamoja na kuongezeka kwa mshahara. Lakini pia mlilalamikia na kuomba kuondoa tozo kwenye miamala ya kibenki, kuongezwa kwa umri wa mtoto wa mwanachama wa NHIF, kuongeza ajira, kupandisha madaraja ya watumishi na vile vile kulipwa stahili na nyongeza za mishahara yao sawa kama wanavyostahili. Sasa nataka niseme kwamba mambo yote haya serikali imetekeleza na naweza kusema kwa asilimia 95. Kwa asilimia 95 wafanyakazi nyinyi ni mashahidi. Sehemu ndogo sana imebaki, serikali inaendelea na utekelezaji. Wataalamu wa masuala ya kazi na mahusiano kazini wameendelea kusisitiza kuwa ili nchi iendelee inahitaji nguvu kazi yenye weledi na moyo wa kujituma. Hivyo wafanyakazi tunawathamini sana na tunawapongeza. Tuendelee kujituma, taifa letu lizidi kukua. Ndugu wafanyakazi, naelewa kuwa utekelezaji wa hayo sio mwisho wa changamoto na kwamba yapo mengi ya kufanyiwa kazi. Bado kuna shida nyingi kwa wafanyakazi, inabidi serikali kuzitazama. Baadhi ya hayo yamesemwa hapa. Kwa hiyo nizungumzie hoja zenu mlizoziwasilisha leo, na nianze na hali ya mishahara. Kama mlivyosema wenyewe kwamba mwaka jana tulipandisha kwa asilimia 23, ambayo si kila mtu kafaidika na asilimia 23. Lengo ilikuwa ni kuwainua wenzetu wa kima cha chini wainuke na wengine watapanda kwa jinsi zile asilimia zinavyopanda. Lakini kuna wale ambao hawakuguswa kabisa, nikiwemo mimi mwenyewe mfanyakazi namba 1, ile asilimia 23 Haikunigusa kabisa kabisa. Lakini kwa upande wa pili tulipandisha posho za wafanyakazi, na waliofaidika kwenye hili ni wafanyakazi wenye mishahara mikubwa ambao hawakufaidika na asilimia 23. Natambua baadhi ya taasisi hawakuweza kulipa kwa sababu tulipotoa upandishaji wa maposho tayari bajeti zilishapita. Bajeti ya serikali ilishapita, na kwa maana hiyo mavuno yatakuja mwaka huu. Mwaka huu kuna mavuno makubwa ya upandishaji wa viwango vya posho vitapatikana. Kwa hiyo hili la mishahara kwa mwaka huu, mbali na upandishaji wa maposho niliyoyasema, tumejiandaa pia kupandisha madaraja kutaendelea, vyeo vitaendelea kupandishwa, recategorization itaendelea kufanywa. Yale madaraja ya mserereko ambao hawakupata mwaka uliopita, mserereko huko mwaka huu. Lakini niseme pia kuna nyongeza za mishahara za mwaka ambazo kwa muda mrefu zilikuwa zimesitishwa. Nikaona mwaka huu tuzirudishe. Kwa hiyo wafanyakazi wote mwaka huu, mbali ya niliyoyasema, kupanda madaraja, recategorization na mambo mengine, lakini kuna nyongeza za mishahara za kila mwaka, na tunaanza mwaka huu na tutakwenda kila mwaka kama ilivyokuwa hapo zamani. Kwa maana hiyo, na nashukuru sana TUCTA mara hii wamenielewa na hawakuja na ule mdomo mkali unaotoa moto kama ile alama ya ajibu. Mara hii wamekuwa wapole, wamesema mama, baada ulioyafanya kwa kweli uchumi wetu hauwezi tena. Kwa ndugu zangu wafanyakazi, kile watu walichozoea tukiseme hapa ili wapandishe bei madukani, mara hii hakuna. Tunakwenda kufanya mambo polepole, kupandishana jinsi tulivyosema, wasione tumeongezeana kitu gani, ili mwenendo wetu wa bei uwe salama. Kwa hiyo mambo mazuri yapo, ila hatutayatangaza hapa. Lakini wafanyakazi, mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni mazuri sana.